Umeisha, si ndio? Ule uji wa ulezi kama ukiwa umeisha
Unaweza ukatengeneza dona.
dona. Basi bwana, mimi nilichokifanya unajua ni nini?
Mm.
Yaani uji wa ulezi ulivyoisha, mimi ndo nikawa nachanganya hii na hii.
Mm. Hayo ni matatizo sasa,
Okay.
matatizo makubwa tena, sio madogo.
Eh,
Mm. Kwa mpaka sasa hivi ushatumia dawa siku ngapi?
nadhani hii ni wiki ya pili inaenda ya tatu.
Wiki ya pili, nenda ya tatu.
Kwa sababu mwanzo nilipopima sawa, mwanzo nilipopima ile wiki ya kwanza kimoja kikuonyesha.
Mm. Mm.
Sasa nilipotoboa hapa kikuonyesha, nikafanya nitoboe hapa na hapa, nikaweka shimo moja.
Mm.
Kwa baada ya kuweka pale kikaonyesha kwa mbali. Sasa nikaja nikapima tena jana,
Mm. Mm.
kuna vingine havionyeshi, ila kuna kimoja yani ukiweka kuna vingine sababu nilikuwa naweka matone mawili havionyeshi, matone matatu.
Mm. Mm.
Sasa kuna kimoja cha mwisho sasa nikaweka matone manne kikaonyesha mistari yote, yani yote mitatu,
Mm. Mm. Mm.
umeona kwa mbali. Sasa hapo nikashindwa kuelewa, ndio maana
Ni kipimo gani ulichopimia?
nimekuja navyo humu vipimo hivi ambavyo so, vyote ina moja, lakini nimeona sababu nilipopima nikaona sionekani, nikawa siamini.
Nionyeshe.
Sasa hichi hapa hichi ndio
Hivi vipimo
hichi, baada ya dakika 20, baada ya dakika 20 ndio kaonyesha.
hata dakika ishafika 20 kinakuwa sio sahihi.
Mm.
Hivi vipimo hata vitoe negative, mimi sikubaliani navyo, lakini simkatazi mtu kuviamini au kunini, lakini mimi siviamini kwa sababu vina matatizo mengi sana.
Mm. Kupima.
Lakini kabla ya kupima, hebu kaa chini uvisome, ukiridhika pima, au kuridhika achana nayo, au utachukua wewe maamuzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na kipimo kisizidi dakika 10 mpaka 20. Ikishafika 20, dakika 15 inatosha kabisa kujua hii ni negative au ni positive, dakika 15.
Mm. Na positive. Okay.
Sasa unayo tulichokupima, hebu tusubiri mpaka itimie hizo dakika.
Mm. Okay. Naweza nikavirudisha.
Unaweza ukavirudisha sasa unafika kwenye mkebe vya nini?
Ah, vya mpiga. Ah, sasa nitaka kupata kama umeelewa ushahidi kwamba bwana nilifanya hivi, nilichukua tu moja moja mbili tatu. Kwa sababu nilivyoona hii moja na mbili inaonekana, najiuliza hii mbili sababu soga inaonekana kwenye huku mwisho na huku mwanzo. Najiuliza hii ya katikati inamaanisha nini?
Okay.
Mm. Labda sasa unielekeze mtaalamu, hii ya katikati inakuwa inamaanisha nini? Kwa sababu kuna vipimo vingine vimeandikwa katikati pale SYP.
Sio kilete ndio tukione wana.
Sijajua kama hicho nimekiacha. Kilichoandikwa SYP, sijui sasa ni symptoms au ni nini.
Hili tatizo uligundua mwaka gani?
Bwana, hii tatizo bwana, mimi waga ni mpimaji. Unaona, kila mtu anaye nikikutana naye lazima nimpime.
Mtu unakutana naye kwa maana ya mwanamke, mtu unakutana naye kwa unakutana na wanawake wangapi?
Mwanamke lazima nimpime. Mimi si ni single kwa hiyo sometimes nakuta labda kwa mwezi wawili.
Hmm. Hujaoa sio?
Ya. Sasa ndo natarajia. Kwa hiyo sasa ilikuwa hivi. Huyu mwanamke nani mimi 28.
Una umri wa miaka mingapi? Mm. Mm.
Umeona? Sasa huyu mwanamke nilikaa naye 2021. Sawa.
Mm. Mm.
Nilimpima fresh.
Mm.
Akawa demu wangu sasa Potezana sasa mikoani, unajua ile.
Mm.
Sasa nikaja nikakutana naye na mimi.
Wewe unatoka mkoa gani? Wewe? Mm.
Ah, mimi wanani hapa. Nipo huko tu Moro.
Ah, Morogoro.
Mm.
Na huyo bibie ni wa mkoa gani?
Ah, hiyo hapa da.
Ah, hiyo Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ukampima, sio?
Nikampima. Kipindi hicho 2021 alikuwa hana fresh, yuko fresh. Sasa alivyokuja
Mhm. Mm.
nikamwamini, yani sikumpima tena, nikaona ah, si nishampima.
Mm.
Na hiyo mimi ndio ilikuwa kawaida yangu. Mimi nikishapima mara moja sina haja tena kupimana.
Mm.
Sasa ile siku ya kwanza tukakutana ile, kuna vitu huyu mwanamke kama ni tofauti.
Mm. Mm.
Unajua kuna zile ladha zile, naona kama hana ladha, alafu alikuwa na mtoto ananyonyesha. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba mwanamke akiwa na mtoto ananyonyesha hana ukimwi. Kwa hiyo ikaniwekea kwamba ni muamini. Sasa nilipoona kwamba hana ladha, sema ah, sasa alipoondoka ikabidi nimharakishe, sababu ile siku nani sikutaka kumwambia tupimane wakati tushamaliza. Sasa nikamwambia nimharakishe tukutane awamu ya pili. Umesoma? Awamu ya pili nikamharakisha, ikawa kama baada ya siku 4 hivi nikamwambia bwana nimekumisi hivi na hivi, akaja. Alipokuja sasa nikasema bwana hebu tupimane ili maana ni hata ya kwenda kuchumbia. Umeona? Sasa hiyo ilikuwa ni uongo, ni gia.
Na ulikuwa ni uongo, sio?
Sasa hiyo sasa akaambia bwana kwanza tufanye mapenzi hivi na hivi nimekumisi. Tukafanya, sababu mimi ni harusi nimpime.
Mm.
Sasa tulipofanya nini nikampima. Nilipompima sasa mimi sina vipimo vyangu nishapimaga waga naviwekaga ndani.
Mm.
Kwa nilivyompima nini? Sasa na yule naye niliposoma kwamba yule tena ana cheusi kabisa. Yaani huku mstari huu ni mweusi. Alafu kama ume nani umepelea pelea, yani rangi yake hii ambayo ni salama yani.
Mm.
Huko mbona nini mweusi.
Mm.
Sasa nilivyoona vile nikachanganyikiwa kidogo, nikasema mimi mwanaume kwa ni kazi. Nikakificha kile nikamtolea cha kwangu kile ambacho ni salama, nikamwonyesha bwana uko fresh. Yeye mwenyewe hajui. Yaani mwenyewe kumbe hajijui maskini.
Mm.
Umeona? Ah, fresh fresh. Ndio yule bwana nikatoka. Nikamwambia bwana nimepigiwa simu kazini, ngoja nakuja.
Mm. Mm.
Nikaondoka zangu kuondoka, nikaenda hospitali kubwa ya serikali.
Mm.
Kwenda pale ilikuwa usiku sasa hivi.
Mm.
Kama saa 6 hivi. Nikamwambia jamani, sasa nikipiga mahesabu tayari wiki ishakata. Wiki moja, umeona?
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaenda nikajitoboa kwanza, nilitoka afu nikaenda kujitoboa kwanza mimi chooni.
Mm.
Nikamwomba sasa mimi nikaona ni kamstari sema nimeviacha hivyo vingine moja na hifadhi. Kikawa kamstari yani kamekuja juu hivi kale ka positive sasa. Kamekuja juu hivi pap, kaonekana kwa mbali sana mpaka uweke torch ya simu.
Mm.
Ah. Sasa wewe clip yako moja ilipitaga kwenye simu yangu YouTube. Sawa?
Mm.
Ilipitaga kwenye simu yangu ile, sijui unarekodi watu wa Morogoro, si nini ukimwi nini inawezekana si nini. Nikasema kuna mshikaji mmoja hivi nimemcheki YouTube, umeona? Inakuwaje? Hebu ngoja nikusake. Sasa hapo bado sijakusearch, nikusearch kesho yake. Sasa muda huo usiku nimeenda chooni nikajipima, nilivyoona kile kialama lake nikatisha tamaa, nikasema hebu nenda kule hospitali waga na dawa zile ambazo ukiwa ndani ya siku 3 sijui nesi akiwa amejichoma wanakupa madawa fulani hivi.
Mm.
Kwamba inawahi kumaliza virusi kabla vijakuwa vikubwa.
Mm.
Mimi nikadanganya bwana nimekutana na dem leo. Sababu sasa nikaamini kwamba ile saa 6 usiku, ile saa 6 usiku kwamba wataniamini kweli nimetoka leo usiku hivi hivi haraka haraka na nini, umeona? Wataniamini kweli kuna dem leo nimekutana na ngoma fresh. Sasa nikaenda. Kwenda pale nikakutana na mshikaji, nikamwambia una shida gani? Wewe watu mahututi sasa hivi muda huu. Nikamwambia nisikize, tukatoka nje kwa sababu wewe mwanaume 1 2 3. Akanipeleka kwenye sasa siku hiyo ilikuwa Ijumaa usiku.
Mm.
Akanipeleka kwenye sehemu moja vya Mbondo, huyo nesi anakaa, mwanamke anakaa wa zamu. Sasa mimi nikamuelezea bwana, mimi nahitaji ile hata kwa hela yoyote, nahitaji zile dawa ambazo ndani ya masaa 3. Umeona? Ndani ya siku 3 eti masaa 3, masaa inakuwa 72 sijui. Kabla hajavuka.
Mm.
Umeona?
Mhm. Hello. Naam. Sijakusahau tu, wewe nipigie baada ya dakika 15 hivi. Nilikuwa na mambo mengi. Nipigie baada ya dakika 15. Mhm.
Umeona? Wewe mwenyewe si unazijua zile?
Unaona? Basi.
Ongea vizuri, zile zipi unazozijua?
Ah, yani zile ambazo si unakuwaga special kwa manesi kwamba akihudumia mgonjwa mwenye ukimwi labda akajikosea labda akajichoma, ya kuna dawa fulani anapewaga kabla siku 3 kuisha.
Kajichoma hivi. Mm. Mhm.
Sasa mimi zile nazijua, wengi hawazijui.
Mm.
Nikamwomba ule sister. Sasa ule sister akanipa dawa ambayo kumbe ni ARV.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa najua ndo zile, sababu mimi nilikuwa sijui ARV kiukweli.
Mm.
Akanipa ARV. Sasa mimi nikajua ni zile, ikabidi nimwambie bwana, basi ngoja nitoe chochote nini nikupe kama asante.
Mm. Mm. Mm.
Sababu alinipa kwamba kwa sababu hii ni weekend, sijui ofisi zimefungwa, kwa nakupa ndani hizi za siku 3. Alafu utaenda Jumatatu kwenye wanaita CCIT sijui nini sijui kwa ajili ya wakupima huko ndio wakupe dawa huko na nini.
Mm. Mm.
Sasa nikajua zile hamna hizi zinatolewa bure na nini? Zinatolewa bure. Kweli kanifanyia kishikaji au nikajiuliza, sababu zile nasikia nilikuwa ni siri, ni gharama kishenzi na nini nini. No. Fresh. Nikatoka pale nikamfuata reception nikamwambia hebu nipe namba za wale watu wa kule wanaohusika na nani. Sasa nikupe za nini vile? Ikabidi sasa nimdanganye bwana, mimi nikataja nani wazifa fulani. Basi ndo akanipa. Nikachukua nikasema. Sasa kwenye kurudi sasa nikakutana sababu demu yake akasema wewe unaenda wapi hivi na hivi na hivi. Na hivi na mbona umebadilika hivi? Ikabidi nirudi sababu sikuwa na hamu hata ya kurudi nyumbani tena. Niliporudi sasa kwenye kulala usingizi hauji. Nikasema sasa hivi ni mimi kweli au hivi nimeingiaje? Yani unasemaga nini? Ndege mjanja unaanza kwenye tundu bovu. Yaani nimewapima wote, huyu nimeingiaje? Yaani nikawa najilaumu sana. Na box la vipimo nalo kubwa kishenzi. Sema kweli. Hadi demu anayenyonyesha kumbe anakuwa naye. Sababu kuna vitu nilikuwa nishakaririshwa. Kwa mwanamke kuna ananyonyesha hana. Unaona?
Mm.
Basi bwana.
Mm.
Ni story.
Hello. Nzuri, habari yako? Mm. Esther, nipe kama dakika 10 hivi afu utakuwa huru na mimi. Mhm.
Unaona? Imekuwa hivi.
Okay bwana, sikiliza, negative hii.
Unaona?
Katulize kichwa, maisha bado ni kijana, acha papara, kamalize dozi, ukishamaliza dozi pima mara ya mwisho, au kwangu utakuja baada ya mwezi mmoja. Ikiwa negative, endelea na maisha yako.
Okay, baada ya mwezi mmoja.
Baada ya mwezi mmoja kutoka sasa ndio nimekupima negative. Vile vipimo ulionionyesha, ni mtu akiwa hata negative kwenye vipimo vile huwa siamini, kwa sababu sivikubali.
Ndio.
Mimi napenda kuamini kitu ambacho kiko sahihi na kiko sawa. Kwa hiyo nimekupima, nimezidisha, tumetumia dakika 13. Hakuna mstari wote au ishara yote inaonyesha ni positive. Kwa hiyo dawa uliopewa kaendelee kutumia kwa uadilifu mpaka umalize.
Ndio.
Ukishamaliza kuwa makini na
Sasa. Na bwana kiukweli nani zime zinakaribia kuisha, imebaki haya maboksi mawili. Ile hivi vidogo vidogo kimebaki kimoja na ile ya majani ya chai imebaki kidogo sana.
nunua umalize mwezi, lakini tulia na kuwa makini, ndio ushauri wangu.
Sawa sawa.
Yeah.